Hiyo wazazi mlioko hapa, nimekuja hapa kuwaomba ya kwamba tushirikiane kujenga nchi yetu. Na sasa ninachowaomba ndio kimezungumzwa na mheshimiwa mwenyekiti wetu wa halmashauri, ya kwamba wazazi tushiriki kwenye mchakato wa elimu. Kwanza kwa kupeleka mtoto shule, mbili kwa kufuatilia maendeleo yake. Usimkabidhi mwanao kwa mwalimu afu ukarudi nyumbani ukakaa. Lazima ufuatilie, ufungue madaftari yake akirudi kuona amefanya kazi zake za shule au hajafanya. Hata kama hujui kusoma na kuandika, yeye hawezi kujua. Akikupa daftari lifungue tu, ulize maswali, hii ni namba ngapi? Kwa nini umefanya hivi? Ajue baba na mama huwa wanafuatilia. Usimruhusu mwanao AANGALIE TV muda wote. Mzuie mwanao, usimpe mwanao simu kwenye umri wake mdogo. Mtoto apewe muda wa kujisomea anapokuwa nyumbani. Mpunguzie kazi za nyumbani, mtoto ajisomee kabla ya kulala. Kama tukiyafanya hayo kama wazazi, tukawalea watoto wetu vizuri, serikali nayo ikafanya kuleta walimu, walimu wakalipwa vizuri, ikajenga madarasa, si ndio? Na ikaleta vitabu. Na kuhakikishieni ndugu zangu, watoto wetu watakuwa watoto wenye mchango mkubwa sana kwa taifa letu. Kwa hiyo nataka kuzungumza kitu kimoja, wazazi wangu, pale mtakapotakiwa kutumia nguvu zenu, tumieni nguvu zenu, sababu serikali haiwezi kufanya kila kitu. Serikali yetu haina uwezo wa kufanya kila jambo, haiwezi kufanya kila kitu. Yako mambo lazima sisi wazazi tuyafanye. Kama tukitaka kusomba mawe tusombe, tujenge msingi, tufyatue matofali, na serikali itaungana na nyinyi mbele ya safari. Mimi kama mbunge wenu nataka kuambieni, tuna kampeni ya kujenga madarasa, na mheshimiwa mwenyekiti unaelewa, mfuko wa jimbo umekuja na tumeugawa jimbo zima, tunajenga madarasa sehemu mbalimbali, tunajenga mazahanati sehemu mbalimbali, na tunafanya haya ili tuweze kuchangia maendeleo ya nchi yetu. Na waomba wazazi, natoa wito leo, watu wa Nyanzenda, najua mnachangia sana maendeleo. Sifa yenu kubwa ni kuchangia maendeleo. Naomba mjipigie makofi kwanza Nyanzenda. Jimbo hili nalifahamu, ni Nyanzenda peke yake ambapo mtu anaweza kalipa shilingi 60,000 kaya moja kuchangia maendeleo. Hakuna kata nyingine jimbo hili mtu mzazi analipa shilingi 60,000 kuchangia maendeleo. Na waomba msivunjike moyo, na waomba msichoke, tuendeleeni kuchangia maendeleo. Na mimi nawahakikishieni darasa kama lile pale lilipofika, sawa? Likifika pale lazima halmashauri iingie kati kulimalizia. Lazima serikali waunge mkono. Ndio maana mheshimiwa diwani, nataka kutamkia hapa, mabati ya pale nitayaleta mimi mwenyewe. Ninapofanya hivyo mimi na nyinyi wazazi muinuke upande wa pili, tufanye kazi pamoja, tulete maendeleo yetu. Maendeleo hayawezi kuletwa na mtu mmoja. Hata Magufuli hawezi kuleta maendeleo peke yake, lazima tushirikiane. Mimi nikitoa mabati na nyie mhamasike. Hata mtu hapa kijijini mfanyabiashara atoe mifuko miwili ya simenti, wakina mama wasombe mawe, ili hatimaye tuweze kuwa na madarasa ya kutosha. Tukifanya hivyo, na wahakikishie jimbo letu litaongoza. Matokeo ya watoto wetu ya shule sio mazuri sana, hayanifurahishi. Na mimi natamani, mimi kama mbunge wenu, jimbo la Buchosa liwe na A za kutosha, kwa division 1 za kutosha, ili hao watoto wetu waweze kutimiza ndoto zao. Hao watoto wafike chuo kikuu, wapate degree ya kwanza, degree ya pili. Leo mimi ni mbunge, lakini mbunge atakayefuata aje huyu bwana, njoo rafiki yangu, njoo. Huyu ndo aje kuwa mbunge wa jimbo la Buchosa, awe waziri wetu wa elimu. Siku moja huyu bwana aliyesoma hapa mbele aje kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tutayafanya hayo mheshimiwa mwenyekiti, kwa kufanya nini? Kwa kupeleka mtoto shule, na serikali itimize wajibu wake na wazazi watimize wajibu wao. Asante, nenda kaka rafiki yangu. Nenda kaka.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.